Kitu chochote kinachotokea duniani, machafuko, vitu mbalimbali, ni roho zinatembea. Tunatakiwa kushughulika na hizo roho. Sio zipo. Fikiria hususan kwa mfano kama roho ya umaskini ni roho na roho king'ang'anizi, ni roho lakini pia ni roho king'ang'anizi. Haleluya! Imekamata watu wengi sana. Ni roho king'ang'anizi. Mfano, roho nyingine, roho ya kukosa kibali inaweza ikakaa juu yako na ukawa na kibali. Bwana asifiwe. Kwa sababu ili kibali kitokee inategemea vitu unavyoweza kufanya tofauti wenzako wanavyovifanya. Ili ufanye vitu hivyo, ufanye vitu ambavyo wenzako hawawezi kufanya, lazima umtafute Roho Mtakatifu. Akija juu yako kwa nguvu, akafanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika, lazima kibali chako kiongezeke. Bwana asifiwe. Angalia Yesu, ili kibali kianze kutembea, mambo makubwa aliyoanza. Muujiza wa kwanza wa Yesu ulikuwa ni kwenye harusi ya Kana. Alipofika kwenye harusi ya Kana, alibadilisha maji. Ulikuwa ni mwanzo wa Yesu watu kuona kitu alichokibeba, na ulikuwa ni mwanzo wa kibali chake. Habari zake zilianza kuenea. Sivyo tu hivyo, alifanya mambo makubwa yasiyo tofauti. Lakini kumbuka, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Bwana asifiwe. Sasa unapoenda kuanza biashara yako, unapoenda kuwapeleka watoto shule, unahitaji kuiomba roho ya Mungu iwe juu ya watoto wako, ili kile wanachokifanya wafanikiwe. Haleluya! Ndiyo maana Mungu anapomtuma Daudi, Samueli aende kwenye nyumba ya Yese, alikuwa na mafuta yale. Hayakuwa tu mafuta, ila ndani yake yalikuwa na roho. Narudia tena, hayakuwa tu mafuta, lakini ndani yake yalikuwa na roho. Roho iliyokaa juu ya yale mafuta, unajua gani? Ni roho ya ufalme, ni roho ya ufalme. Roho ya ufalme ilipomiminwa juu ya kichwa cha Daudi, ilikuwa ni rahisi Daudi kumwondoa Sauli kwenye nafasi ya kwake. Haleluya! Sasa angalia, saa hapo Daudi anaanza vita. Sauli ni mfalme, yaani kama sasa hivi Mama Samia bado ni rais, afu tunamiminia mafuta mwingine, na Mama Samia anasikia habari kwamba kuna mtu amepakwa mafuta mwingine tofauti na yeye, uwe na uhakika vita yake sio ya kawaida. Kwa ndivyo ilivyokuwa kwa Sauli, ndivyo ilivyokuwa kwa Sauli. Sauli anasikia Daudi amepakwa mafuta ya mfalme, alipewa ile nafasi. Ndipo Daudi vita yake ya kwanza ilianzia na Goliath. Haleluya! Kibali cha Sauli kilianzia kwa Goliath. Kibali cha Daudi kilianzia kwa Goliath. Roho iliyomsaidia Daudi kumdondosha Goliath. Haleluya! Ndipo Daudi akaenda akamwangusha Goliath. Sikiliza, baada ya Daudi kufanya mambo makubwa, Biblia inasema Waisraeli wakaanza ya Daudi, wanasema Sauli ni makumi na Daudi ni maelfu. Kibali cha Daudi kikaanza kuchukua mioyo ya watu, ikafunguka kwa Daudi. Haleluya! Nataka Mungu aachilie roho ambayo itakusaidia wewe watu kukukubali katika jina la Yesu aliye hai. Mungu aachilie hiyo roho ambayo itasababisha wewe kila utakapokwenda utakubalika tu. Haleluya! Mungu akaachilia hayo mafuta ambayo Bwana atamimina juu yako kama mafuta aliyomimina juu ya Daudi. Hakikisha Sauli wako ambaye yuko kieneo unalofanya biashara, Kisha Sauli wako anayezuia nafasi yako, Bwana anakupandisha na Sauli anaondoka nafasi ya juu. Sema amen. Haleluya, haleluya. Roho ya Mungu inaachiliwa, inamiminwa ile roho ya neema juu ya Daudi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mungu anapomwambia roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, huyu huyu Samuel ndio aliyemimina roho ya ufalme juu ya Sauli, na roho ya Bwana ikamjia, akatabiri pamoja na manabii. Tangu hapo hawakutabiri tena. Bwana asifiwe. Yale yale mafuta yaliyomiminwa kipindi cha kina Daudi yakamiminwa na Roho Mtakatifu kwenye siku ya Pentekosti. Kwa hiyo Bwana ametujaza nguvu. Ni kitendo cha kuomba roho ya Bwana. Kila roho iliyomiminwa kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, ikakuachia leo, roho ya Bwana iwe juu yako. Roho ya utawala, roho ya kumiliki imiminwe juu yako katika Kristo Yesu. Sema amen. Roho ya Bwana imiminwe, roho ya Bwana imiminwe. Kama babu zako walichukua damu wakaiweka, leo nasema tena, ile roho mafuta ya Roho Mtakatifu yaliyoshuka kipindi kile yakashuka na sasa, yakawawezesha wanafunzi kufanya mambo makubwa. Na sisi tunasema lazima tupindue ulimwengu. Waseme wale watu waliopindua ulimwengu wamekuja huko kwetu. Lazima tufanye mambo makubwa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo hawa watu hawakufanya tu yale mambo makubwa tunapoyasoma kwenye maandiko, walifanya kwa sababu roho ya Mungu ilikuwa juu yao. Kwa hiyo sasa tunahitaji kuiomba roho ya Mungu iwe juu yetu ili tuweze kufanya mambo makubwa, mambo ya kanisani, mambo ya maisha yetu, mambo ya mbinguni. Hatuwezi kufanya pasipo roho ya Bwana. Kama shetani mwenyewe anatumia roho zake kufanya mambo makubwa. Sikiliza, unaposikia yule mwimbaji yuko Freemason, maana yake kuna roho iko juu yake inayoachia kibali. Anaimba kitu hakieleweki, watu wanashangilia. Anaimba kitu cha kipepo, watu wanashangilia. Maana yake kuna roho iko juu yake. Anafanya biashara ilieleweki, lakini anafanikiwa. Biashara hiyo hiyo anafanya hakuna matokeo, maana yake mwenzako amejiongeza, kuna roho. Sisi tuliokuja kujiongeza asubuhi ya leo lazima tupate matokeo. Wao walijiongeza kwa shetani, sisi asubuhi ya leo tunajiongeza kwa Yesu. Lazima Yesu afanye jambo, lazima Yesu. Leo tunajiongeza kwa Yesu. Sema amen. Sema amen. Leo tunajiongeza kwa Yesu. Wao wamejiongeza kwa mapepo na miungu, wakabeba roho zao. Biblia inasema Samueli alipoona anamshinda, akaenda kwa mwanamke akamwambia, niinulie Samueli. Aniinulie Samueli, anainua roho za giza. Sikiliza nikwambie, kuna watu wamejiinulia roho, roho za kipepo, roho za kimiungu, lakini nataka nikwambie, lazima tuvikwe roho ya Bwana, roho ya mabadiliko, roho ya matokeo, roho ya Bwana. Kufanya mambo makubwa haitegemei bidii yako, inategemea roho ya Bwana. Roho ya Bwana ije juu yako. Roho itakapokuja, utafanya jambo ambalo familia itashangaa.